Warda Abdallah Obathan ni katibu tawala wa wilaya hii ya Kinondoni ambaye ndo mtendaji mkuu katika wilaya hii, ambapo siku ya leo namwakilisha Mheshimiwa mkuu wa wilaya, na nitoe pongezi zangu kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada kubwa anayoifanya kwenye hii sekta yetu ya afya, na nimepata kusikiliza ripoti hapo ambayo imesomwa na kaimu DMO, ameelezea kwa undani kidogo kuhusu upatikanaji wa dawa kwamba mpaka sasa hivi upatikanaji wa dawa ni 97% katika hospitali yetu hii ya Mwananyamala. Kwa hivyo ni namshukuru Mheshimiwa Rais na wizara yake ambayo ameiunda kwa huduma ambao anatuletea sisi wananchi wa wilaya yetu hii ya Kinondoni. Nawashukuru sana na pia niwapongeze sana madaktari wa hospitali hii ya Mwananyamala. Kwa kweli wanatoa huduma nzuri nzuri sana. Mimi pongeze sana kwa tu bodi ambayo inawashauri hospitali ya rufaa. Na lengo kuu la hii bodi ambayo imeundwa ni kuishauri mganga mkuu wa mkoa pamoja na mganga mkuu wetu wa wilaya na in general kuishauri hospitali kwa ujumla. Pale ambapo kutakuwa kuna mapungufu, kupitia nyinyi bodi ndio mnaweza kutambua na kuwaongoza. Ukizingatia madaktari wanakuwa na majukumu mengi, kama hivi nimesikia ripoti kwa siku wanaweza wakaona wagonjwa kuanzia 1600 mpaka 1800, kwa sababu wao wanakuwa wanajikita muda mrefu kwa kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo mambo mengine ambayo wanaweza kawa pia yana umuhimu zaidi wakashindwa kwa muda huo. Awareness, nimegundua wananchi wengi hawafahamu kwamba kuna hii huduma ya ICHF, nadhani washaifahamu. Hii huduma wananchi wengi hawaifahamu kwamba ni bei rahisi sana. Unalipia tu shilingi 40,000 unapata huduma katika hospitali. Unapata huduma hadi hospitali ya Mwananyamala. Yeah, wanapata. Sasa wanadhani kwamba lazima tu alipie NHIF ambayo gharama zinaanzia labda 500,000 labda mpaka milioni I think, lakini kuna gharama ambayo ni ya bei ya chini na nafuu kabisa. Unalipia shilingi 40,000 za Kitanzania, unapata huduma katika hospitali hii ya Mwananyamala. Mambo ya x-ray pia ina cover kutokana na tatizo la mgonjwa atakavyoliona. Naomba niwapitishe kwenye umuhimu wa hii bodi, ina umuhimu gani ili tuweze kuona ubora wake na tuweze kujifunza sote kwa pamoja. Bodi hii ina lengo kuu la kushauri na kuidhinisha mpango mkakati wa hospitali, yani Hospital Strategic Plan, na ni mpango endelezi wa hospitali. Yani tukiwa hii bodi inaweza kuwasaidia kwamba mikakati yetu ni tuliopanga kwa muda huu ni hii. Kwa hiyo tunaendaje ili tuweze kuikamilisha na tuweze kutatua kabisa kutokana na strategy ambazo zitakuwa zimepangwa, kwa sababu mwisho wa siku bodi kwa mimi ninavyofahamu kwa mwaka kuna kila robo tatu ya ambapo inakaa kwa mwaka inakaa ni mara 4. Kwa hiyo kila mnapokuwa mnakaa kwenye hivi vikao vyenu mtaweza kurudia hadidu na rejea zenu ili mkaweka maazimio kwa ajili ya kikao kijacho, mkaweza kusolve haya matatizo ambayo yatakuwa yamekuwa arise kwenye bodi. Cha pili ni kuwakumbusha tu kwenye kusimamia na kufuatilia tathmini ya utekelezaji wa mipango kwa mujibu wa sera na miongozo kwa kufuata taratibu za katiba na sheria. Na nyingine la kuwakumbusha ni kupitia na kuidhinisha mpango wa hospitali wa manunuzi kabla ya kuwasilisha kwa katibu mkuu wa Wizara ya Afya. Kwa hiyo hii bodi itawasaidia kupitia mambo yote hayo ya msingi kama ya manunuzi kabla hawajapeleka kwa katibu mkuu Wizara ya Afya ili kila kitu kiweze kuwa sawa sawa. Na jambo jingine la nne ni kusimamia rasilimali watu za hospitali kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zilizopo zinazotuongoza katika idara yetu hii ya afya. Na nyingine ni kushiriki katika kutatua misaada, rasilimali mbalimbali na kupokea zawadi zinazotolewa na wadau hospitalini. Na jambo lingine ni kusimamia ubora wa huduma zinazotolewa katika hospitali na kuhakikisha zinakidhi matakwa ya wananchi. Ili nadhani sote tunalielewa.
Kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo amekuwa na maono makubwa ya kuiendeleza sekta yetu ya afya. Wote tunashuhudia namna ya miundombinu ya afya ilivyojengwa mingi, lakini watumishi wa afya wanavyopata maendelezo ya elimu. Tunashuhudia vile vile vifaa vingi tu na vya kisasa vikiwa vinaletwa katika hospitali zetu kwa ajili ya utoaji wa huduma. Haya yote ni maono na nia njema kabisa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuwatumikia wananchi wake wa Tanzania. Nimshukuru pia Mheshimiwa Waziri wa Afya kwa namna anavyoiendeleza sekta ya afya, kuchukua yale maono ya Mheshimiwa Rais na kuyaweka katika maelekezo ya kiutekelezaji katika maeneo yetu ya utoaji wa huduma za afya. Nikushukuru wewe binafsi kwa kuweza kukubali kuja kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa bodi yetu hii kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Kinondoni. Tunajua una majukumu mengi, lakini pamoja na yote uliamua hasa kulipa hili kipaumbele ili iweze kufanyika kwa mustakabali wa wananchi wa Kinondoni. Ndugu mgeni rasmi, kwa nafasi yangu kama mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, nitoe tu shukrani zangu za dhati kabisa.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.